Kundi la wapelelezi wa DCI kutoka makao makuu hapa Nairobi limewasili mjini Yala kuanza uchunguzi wa maiti zilizoopolewa kutoka mto Yala kwa nia ya kuweka wazi chanzo cha mauaji hayo. Familia zilizotambua wapendwa wao ziko katika makafani ya hospitali ya Yala huenda zikasubiri muda mrefu zaidi kabla ya kuwazika. Haya ni huku wanaharakati wa shirika la Haki Afrika wakitaka shughuli hiyo kuharakishwa. Familia hizo kwa sasa zimepiga kambi katika makafani ya hospitali ya Bondo.
Tulikuwa na hopes that tutachukua mwili, but venye tulifika hapa mambo yakabadilika. Tulipata timu inatoka DCI headquarter, walitueleza wanataka DNA test ifanywe kwanza, alafu mwili ichukuliwe ama waturelease mwili.
We were requesting as a family if they could allow us to give samples today, and then we wait for DNA results, and then they give us the body sooner so we can put our brother to rest.
And we are very surprised that a week after, no serious action has been taken to bring this matter to a closure. The families are here. They have positively identified the body. They know for sure that it is their relative, the late Philemon, but we are being informed that there are other processes. And you know, DNA testing is not something that takes 2 or 3 days, at least a week or two. So we are appealing to the state, we are appealing to the government to ensure the autopsy is done soonest so that these families can actually get their late loved one and proceed for the burial.